Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, bado tunaendelea na hili swala letu la gospel discussion. Nadhani kwa wale ambao ni wapya, gospel discussion ni kipindi ambacho tuko nacho siku zote hizi, ambacho tunaongelea nyimbo za waimbaji ambazo nyimbo hizo kuna maneno yalotoka ambayo ni mazuri sana. Sasa kinachotufanya tuwe tunaongelea haya mambo ni kwa sababu hawa ndugu zetu wana maujumbe mazuri sana, lakini wengi hawajali na ule ujumbe. Hivyo ndo maana huwa tunayapitia pitia kwa ajili ya watu waupokee kwa ukubwa ule ujumbe. Leo tuna wimbo wetu tuna wimbo wa kwaya inayoitwa Message Choir, wimbo wao wa ujana ndio huu hapa. Huu ndo wimbo ambao nataka tuongelee kwa ukubwa zaidi, wimbo wa ujana.
Msingi wa nyumba ukiwa imara, nyumba huimarika, lakini msingi ukiwa dhaifu, ndivyo ndivyo ujana wa mtu. Ukiharibika, maisha huharibika.
Msingi wa nyumba ukiwa imara, nyumba huwa inaimarika. Ndo mwimbaji alivyoimba. Naomba unifuatilie vizuri, tukiwa pamoja tutaelewana sana. Mwimbaji anaimba ya kwamba msingi wa nyumba ukiwa imara. Msingi wa nyumba unafananishwa na maisha ya mwanadamu ambayo bado ako katika kipindi cha ujana. Kwa hiyo msingi ni kipindi cha kuanza kujenga nyumba. Hivyo hivyo ujana nao ndo kipindi ambacho mwanadamu huwa anaanza kujielewa na kuyapanga maisha yake. Ndo kwa maana alileta huu msingi. Kwa sababu ya nini? Ukianza kujenga nyumba, mtu anaamua mtajenga nyumba ya staili hii kupitia msingi aliouweka. Yaani akishaamua ndo anaanza kuweka msingi. Hivyo hivyo ujana nao ni kipindi ambacho mtu anaamua ya kwamba nitakuwa mtu fulani katika maisha. Moja kwa moja anaanza kuishi kile kitu ambacho alipanga atakuja kuwa katika maisha yake. Ndio maana mwimbaji akaimba kwamba msingi wa nyumba ukiwa imara. Hiyo inakufundisha nini? Maisha yako yakiwa vizuri katika kipindi cha ujana, hata kipindi cha uzeeni maisha yako yatakuwa vizuri. Ukiamua vizuri kipindi cha ujana, uzeeni hautasumbuka. Na unapoharibika huo msingi, aidha ujana wako ukiwa vibaya, maisha yako yote yameharibika. Na unapotembeza vizuri huu ujana wako, ukiwa mtu mzima haitasumbua. Ndio alivyotaka kuimba mwimbaji hapa, kusema kwamba ujana wako unapotembea salama. Hiyo inataka kufundisha nini? Kuna namna ujana wako hauwezi ukatembea vizuri. Kwa nini? Kuna yale maamuzi mabaya uliyoyachukua kipindi cha ujana. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho mtu anaamua. Ndio kwa maana wengi wanaonjaonja, sijui niguse na hichi, sijui maishani niguse na hichi, sijui nitakuwa mcheza mpira. Mpira unacheza unaona kwamba haviendani na mimi. Unaenda kwengine nako unafanya mengine, unaona mbona haka nako akaendani na mimi. Ni kipindi hicho cha kipindi cha ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa kufanya nini? Amua vema ili upate mema huko mbeleni tunakoenda. Akasema hivi, eti mtu anapopenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Maandiko ndivyo yalivyosema ya kwamba mtu anapoipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Kwa nini? Haiwezekani kuweka mambo mawili moyoni. Haiwezekani kuwaweka mabwana wawili katika moyo wako. Kwa hiyo usipompenda Mungu utaipenda dunia, na usipoipenda dunia utampenda Mungu. Kwa hiyo ni kuamua, na mtu anaamua kipindi hichi cha ujana. Mtu anapoipenda dunia, kumpenda Mungu hakuwezi kuwa ndani yake. Kwa sababu ya nini? Yale matendo ya duniani ni matendo pekee ambayo yako kinyume na Mungu. Ndio maana Biblia ikasema kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuwezi kukawa ndani yake. Ndio akaanza kutaja sasa mambo ya duniani. Duniani kuna kiburi cha uzima, duniani kuna wivu, duniani kuna tamaa, duniani kuna mambo mengi sana. Hayo ni mambo ambayo yapo duniani na si mambo yanayompendeza Mungu, ni mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kuna namna unavyojiona, kuna namna unaona kwamba nishatoboa. Haujatoboa ndugu yangu. Kwa jinsi ulivyo, ni kipindi cha ujana. Kipindi cha ujana kinafananishwa na maji ya moto. Maji ya moto yanapotiliwa sehemu ambayo ni ya kutulia, hayo mambo huwa, hayo maji huwa yanapoa kirahisi sana. Tena kaja kusema kwamba itakufaidi nini? Itakufaidi nini kupata mambo yote ya duniani, uzima wako ukapotea, nafsi yako ikaangamia? Kwa sababu ya nini? Duniani kuna mambo ambayo tunaona kwamba yanafurahisha, lakini mwisho wake ni mambo ambayo yanaleta uchungu. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kuamua vema. Biblia inasema kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini anayechunguza mioyo ya watu ni Mungu wa mbinguni. Anayezipima roho za watu ni Mungu wa mbinguni. Hivyo itakufaa nini kukosa huyo Mungu uipate dunia? Itakufaa nini kuipata dunia yote umkose Mungu wa mbinguni? Kwa sababu ya nini? Kumbuka yeye ndiye anayechunguza mioyo ya watu, anajua walio wema na walio wabaya. Na maisha ya mtu mwema yanajengeka kwanza kipindi cha ujanani. So ujana wako unakuamua kwamba utakuja kuwa nani maishani mwako.
Acha kudanganywa na kioo.
Jambo lingine aloligusia huyu mwimbaji, kwa jinsi unavyojiona na kwa jinsi ulivyo ni mambo mawili ambayo yako tofauti. Kwa nini? Leo wewe ni kijana. Kumbuka jana palikuwa na vijana wengine ambao kwa sasa ni wazee. So ujana, wewe sio wa kwanza kuwa kijana, wewe sio wa kwanza kutenda hayo unayoyatenda. Hivyo basi tumia ujana wako vizuri, tumia ujana wako kwa njia nzuri. Kwa sababu ya nini? Wewe sio kijana wa kwanza duniani, walokuzaa walikuwa ni vijana. Kwa sababu kuna wale ambao walotumia ujana wao vizuri, ndio kwa maana sasa tuna wazee wa hekima. Hekima yao haikuanza uzeeni, ni kwamba walitengeneza kwanza ujana wao. Tunashuhudia hata wazee wengi tu, unaona kuna mzee anaongeaga maneno fulani hivi ambayo hayana heshima kabisa, na ni mzee kabisa, unaona anayoyaongea, unaanza kujiuliza, ongea unonzea leo akiwa bila unonzea. Kwa maana ndo wale ambao tunataka unonzea tunzea na njonge akiongea vitu vyao vya manga. Alikuwaje ovyo? Maisha yake ya ujanani hayakuwa vizuri, msingi wa maisha yake haukuwa vizuri. Ijapokuwa atakuja kuwa tajiri mbeleni, ijapokuwa atakuja kuwa mtu mkubwa mbeleni, lakini kwanza anachokiongea ni kile ambacho alokijenga kipindi cha ujanani. Kuna wazee wengine ni wakifika sehemu watu wanaogopa, akipewa nafasi ya kuongea huwa anaongea mambo mengine, wanaanza kusema ndasu yanata kimya. Kwa nini hakujenga ujana wake vizuri? Matendo anayotenda kipindi cha uzee, unaanza kujiuliza, huyu mzee akoje huyu? Ni kwa nini maisha yake ya ujanani hayakuwa vizuri? Tuendelee na wimbo wetu wa ujana.
Kwanza leo tumia ujana vizuri,
Kwa hiyo ujana wako usije ukakupotosha, usije ukakudanganya. Baba yako naye alikuwa ni kijana, kwa sasa wewe peke yako sasa kumuita mzee. Ndio.
Ujana usikupotoshe. Hivi nini maana ya neno ujana? Kwanza, ujana ni umri wa mwanadamu wa kipindi hichi cha katikati hichi cha kutoka ambacho kiko katikati ya kutoka utotoni kwenda katika hali ya utu uzima, tunapitia ujanani. Sasa wakikwambia kwamba ujana usikupotoshe, hiyo inakwambia nini? Yale matendo ya ujanani yasije yakakupotosha. Kwa sababu ya nini? Kipindi cha ujanani watu wanafanya mambo mengi sana, mabaya kwa mazuri watu wanayafanya. Kipindi cha ujanani kuna mengi yanayopitikana. Kwa sababu ya nini? Mtu anajiona kwamba bado ana nguvu, mtu anajiona kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Na kwa maana akaimba kwamba ujana wako usije ukakupotosha, utumie ujana wako vizuri. Tumia ujana wako vizuri ili maisha yako ya mbeleni yawe vizuri, yawe ya kueleweka. Napenda jambo lingine aloligusia.
Ukiona nalia mimi, nalilia ujana wa leo, nalilia kizazi cha leo. Hilo ndilo taifa la kesho limeharibika, limeliwa na nzige, parare madumadu, kanisa la kesho limeharibika.
Ukiona nalia, nachokililia ni ujana wa leo, ndo alivyosema huyu mwimbaji wetu. Kwa sababu ya nini? Huu ujana ambao uko leo ndo taifa la kesho. Huu ujana ambao uko leo ndo viongozi wa kesho. Vijana ndo kanisa la kesho. Lakini tunapoangalia vijana wa siku hizi ambao tuko nao hawafanani kuwa viongozi wa taifa kabisa kwa ajili ya matendo yao. Haswa tunapoenda huko mitandaoni. Kwanza nashukuru kwa sababu kuna sehemu alo mention ya mambo ya mitandao. Tutakuja kuyaongelea huko mbeleni. Taifa la kesho limeharibika kwa sababu ya nini? Matendo yanayotendeka na hao vijana wa leo hayaoneshi ya kwamba hao watakuja kuwa ni viongozi wa kueleweka kesho. Kwa sababu viongozi ambao tuko nao leo kesho watakufa. Wazee ambao tuko nao watakufa, wachungaji watakufa, watu wengi watakufa, lakini sasa watakaobaki ni hao vijana ambao walosimama. Hebu fikiria maisha yako. Je, huo ujana wako unakutambulisha kama kiongozi wa kesho? Ujana wako unakuambia nini juu ya maisha yako ya kesho? Maisha unayoyaishi leo yanakuambiaje kuhusiana na kesho yako? Kwa sababu Biblia inasema kwamba unachokipanda leo ndicho utakachokivuna kesho. Hivyo maisha yako ya ujanani ulipanda nini ili uje kukivuna? Eti kanisa limeharibika. Limeharibikaje? Ili ndo kanisa la kesho la hawa vijana. Hata vijana ambao wako kanisani hawaeleweki ya kwamba hawa ndo wameokoka au vipi.
Watumia nguvu zako kuliko kulisoma neno, wakesha mitandaoni umbea na usutwa.
Ndio.
Watumia nguvu zako kuliko kutangaza neno, TikTok wanatangaza umbea na usutwa.
Paulo, ni Paulo. Maandiko anasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Bwana limekaa kwenu, nanyi mmemshinda yule mwovu, yule adui. Hayo ndo maandiko yalivyosema. Huyu mwimbaji naye akaimba kusema kwamba kuliko kutumia muda ambao tuko nao, nguvu ambazo tuko nazo kusoma neno la Mungu, kuna namna tunavyotumia vibaya sana. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Hizo nguvu zao kuna namna za, kuna sehemu ambako zinatakiwa kutumika. Sasa wewe angalia nguvu zako zinatumika wapi? Vijana ambao tuko nao wa ovyo sana, ovyo ovyo. Ni vijana ambao kila mara tunasikia kwamba dada yake ya fulani huko alituma video huko Marekani. Yaani sisi ambao tuko huku Tunawalaghai madada ambao wako Afrika mpaka wanafikia hatua ya kutuma video za uchafu ndani ya simu yako, na wewe unapita unafanya nini? Unaposti. Hayo ndo maisha yako kabisa. Kutafuta video za wadada ambao wako walibaki utupu, unakuja kuposti. Hayo sio maisha ndugu yangu, sio maisha kabisa. Vijana wengi wamekuwa na hizi page za ukienda Instagram huko, page ni nyingi za vijana ambazo ni za kuposti matusi tu, kuposti video za uchafu tu, na huyo ndo anategemewa kwamba kesho atakuja kuwa kiongozi wa kanisa, kesho atakuja kusimamia jamii yetu ya Babondo, jamii yetu ya sijui ya Warundi, wa Fulero na wengineo. Hao ndo vijana ambao watakuja kusimamia, lakini wanachokijenga leo ni jambo ambalo ni la ovyo sana, ovyo ovyo ovyo. Yeye maisha yake, wewe unajihusisha na nini kuposti video za uchafu mitandaoni? Jambo ambalo halina maana, halina maana kabisa. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya kijana ni nguvu zake. Hizo nguvu azitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni nini? Kuhakikisha watu wanaishi katika amani inayotokana na Mungu. Kazi ya Mungu sio kwenda kanisani. Kazi ya Mungu ni kuhakikisha watu wanaishi katika amani inayotokana na Mungu. Kijana mwingine ukimwambia kuhusiana na Mungu anakuona kwamba huyu ndo hayuko vizuri huyu. Kijana, Mungu anakuhitaji. Turudi kwa huyu Mungu. Anasa za dunia zisije zikatuosha. Kwa sababu ya nini? Sisi ni wa Mungu. Kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi cha mwisho. Tumia ujana wako vizuri. Matendo unayoyatenda yasiyotokana na Mungu. Maandiko yanasema kwamba kila pando ambalo halikupandwa na Mungu litaondolewa. Jambo lolote ambalo halikutokana na Mungu litakwenda kung'olewa. Angalia unachokitenda, je, kinatokana na Mungu? Ulichokipanda leo, matokeo yake tutayaona kesho. Ujana wako kama ulipanda kuposti video za uchafu mitandaoni, hicho hicho ndicho utakachokivuna. Kama ulipanda mashauri, hayo hayo mashauri ndio utakayoyavuna. Iko siku katika maisha yako utakuja kuona yote unayoyatenda ni bure. Sulemani alipoangalia mambo yote anayoyatenda akaona kwamba ni ubatili, ubatili kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Vijana wenzetu, turudi kwa Mungu. Duniani hakujawahi kuwa raha ambayo haina majuto mbele yake. Mara nyingi furaha ambayo tunayoisikia kwamba ni furaha, mwisho wa siku wengi wanaumia. Tunapoenda kwenye masherehe hizi tunazoziita sherehe, watu tunaenjoy sana, lakini mwisho wa siku wengine wanatoka huko na maumivu ya kutosha. Ni nini? Niliumizwa, tulipigana na rafiki yangu. Na huo ndo ujana. Ujana ni maji ya moto. Tuwe ange na tuwe mbali sana na maisha kama na hayo. Ujana ambao uko vizuri ni ujana unaompendeza Mungu, ni ujana ambao unaotokana na Mungu, ni ujana ambao unafight kuyatengeneza yaliyo mapenzi ya Mungu. Hata katika kipindi cha ujana unaweza ukamtumikia Mungu. Hakuna mtu aliyewahi kumtumikia Mungu akaaibika. Hakuna mtu aliyewahi kutumika kazi ya Mungu kwa kweli akaonekana waovyo. Daudi akasema kwamba tangu nilivyokuwa mtoto mpaka sasa ni mtu mzima, sijawahi kuona mwenye haki amefanya nini, ameachwa. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni yule anayeyatenda mapenzi ya Mungu. Hautaanza kutafuta haki kipindi cha ujana, amini kipindi cha uzee, na ujana wako uliutumia vibaya. Kwanza tengeneza ujana wako, mengine yote Mungu atayajua hayo mambo. Maandiko anatuambia kwamba tusiyasumbukie ya kesho. Kesho yana masumbukio yake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nadhani huo ndo ujumbe ambao tuko nao. Tutumie ujana wetu kwa ajili ya kuyatimiza Yaliyo mapenzi ya Mungu. Liye na sikio nasikie neno hili ambalo Roho ananena na kanisa, na Bwana wabariki. Amen.